Cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyoanza kumshukuru, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyotupa kwa niaba ya wengine. Sisi tuliokwenda tuliwawakilisha wasanii wengine. Hatukwenda sisi kwa mahitaji yetu ya ubinafsi ya kwamba tunaenda kuchukua ujuzi wa mmoja mmoja. Tumeenda sisi kwa niaba ya wasanii wengine wote. Na kile tulichokipata kule tutahakikisha chakula kile tulichofundishwa na wale wenzetu tunakula wasanii wote. Kama ujuzi ule tuliofundishwa kule tunawaambukiza wasanii wote. Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara nyingine kusemwa napo ndio unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndo atanegotiate huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu, na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sio kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika? Sasa hizi yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kwa yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka nitie Serengeti, unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka nietie kwamba na drive, unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategoria yetu ya kwanza tuliyohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu, afe kipa afe beki, tusinunuliwe chochote, elimu. Nawaambia bila elimu hapa tutafeli tu. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kuthubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu, cameraman. Elimu. Producer, elimu, producer, elimu. Editor, elimu. Tutarukaruka hawa watu bila kupewa elimu, tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uweya si wana vipaji. Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa atakuwa amethubutu kwenda kumpa elimu, huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji, anabaki directors anampa Vision, tunafanya hivi, tunafanya hivi, huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha, kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti, ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa kipaumbele chetu cha kwanza hapa na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo ndio tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda Korea itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo jamani, michango ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani upande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Huwezi. Huku unasuasua afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia hii balani, hii babu kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano alipofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection, na Dr. Samia akatupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule Korea, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo watakapokuja wale mabwana, sisi tutawapokea madirekta. Wapo madirekta wa nchi hii, sio lazima hao, wengine wapo na mnawajua, watawapokea. Na kazi hii sio kazi ya hawa tu, ni kazi ya wasanii wote wa filamu nchi hii, wachanga, wakubwa, wote tujumuike kwa pamoja, tusimwangushe mama. Lakini ya tatu, wakazungumza tena na nukuu, wakasema tunao uwezo tukafika pale tukazunguka tukajua nini mnataka, tuwashauri na tushauriane kwa kutengeneza vitu vyenye ubora kwa Tanzania, na ndio nchi ya kwanza ya Afrika kufanya kitu chenye ubora na dunia ikatikisika. Wakati tunaendelea mbele huko, unajua lazima ujishaue ili wale nao usiwe mnyenyekevu sana. Ukiwa mnyenyekevu sana napo unadharaulika. Tukamtambulisha msanii wetu, tukamwambia bwana, tunaye Netflix kutoka huko, kafanya naye ya majuu ya Netflix, Idrisa. Idrisa naye akasimama pale wakashangaa. Wenzetu kila wanamtajia wanagugu. Aliyetupa tabu dola tu kila nikija aliji. Wakamgugu bwana Idrisa, wakaanza kujenga heshima na kutupeleka sehemu zingine ambazo hatukuzitegemea. Kwa hiyo Tanzania na wasanii wa Tanzania tuwaze kwenye Netflix, kwenye soko la kidunia, ndio anachokitaka mama. Na hiyo Wema kasema hapa, Ivan kasema hapa, na wengine wanasema hapa. Katika nchi imebarikiwa kuwa na wasanii wazuri na wenye juhudi na wenye ni Tanzania. Na ndio maana niliwahi kusema, si kwamba nilipomuona Mheshimiwa Rais amecheza ile Royal Tour, nikasema wasanii wa filamu, huu mpira wenu mkiamua kubutua nyinyi, Na mkiamua kucheza vizuri nyinyi. Rais wa nchi anatangaza utalii. Nikasema anyway tutasonga mbele. Tukaenda mbele zaidi pale Korea, wenzetu makampuni na mashirika makubwa, mabango yote ndio yanazunguka na survey pale magharibi ya Uingereza hapa hamwezi kuelewa, na survey pale nilikuwa na survey pale, mabango yote ni ya wacheza sinema yao na wasanii wao wa ndani. Hapa bango la kampuni kubwa anaweka secretary, hata mvuto halina. Sasa ni muda ufike na sisi tunaomba ili tuwe wakubwa, ili kulinda tamaduni zetu na kutangaza makampuni yetu, viwanda vyetu, watumike wasanii wetu wa ndani kufanya hivyo. Itawainua kimapato, lakini itawainua vile vile kwa umaarufu wao kuendelea kuwa mkubwa. Wakaenda mbali, wakaenda mbali sana. Amesema hapa Mona Lisa mambo ya kukagua kagua, unakagua mbona sketi, mbona wao hawana hiyo. Hawana hiyo, unamkwamisha msanii kuongeza juhudi katika hiyo kazi. Lakini nilikuwa nakumbushwa kazi ya sanaa, takwimu tu, sio mimi. Director mmoja anaajiri watu 50, movie ndogo. Jamani, sio ajira hiyo?
Ndio.
Director mmoja anaajiri watu 50, movie moja. Na hiyo ni movie ndogo tu. Lakini watu 100 ni movie kubwa. Sio ajira hiyo? Ajira kwa vijana hiyo. Lakini kwenye series zaidi ya watu 300. Kwenye series zaidi ya watu 300. Hiyo ni ajira ambayo Dr. Samia ameiangalia kwa jicho la kulia na kushoto. Leo hii tuna vijana wana vipaji wako vijiweni. Wamekaa vijiweni. Dr. kaamua kuingia site ahakikishe sanaa ni ajira. Tunaweza tukawafungulia milango wengine na tukaandikwa katika kalamu na wino wa dhahabu kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni vielele tu wa kwanza, lakini watakaonufaika na mradi huu ni vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa. Sisi tumeenda kufungua milango, watoto wetu, wasanii wachanga wanaokuja ndio wataenda kunufaika na mradi wa Korea, sio sisi. Sisi tutatajwa kwa majina waliendaga, lakini watakachovitumia vyombo hivi ambavyo tuliendaga sio sisi. Watoto wetu, marafiki zetu na wasanii wachanga wahakikishe wanabaki katika kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. Samia, ndio alilianzisha hili, na ndio maana na wao watakuja kufanya filamu zenye ubora. Baada ya kusema hayo, asante sana, Mungu awabariki, tupate kila la heri sana. Sana.